Hapa studio kwa muda huu nipo na mchungaji Jonam Msangawale ambaye ni mchungaji kutoka kanisa la Moravian ushirika wa Nzovwe. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya ndoa, lakini pia niko na mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwaikambo. Mwalimu wengi wao wamezoea sana kumuita mwalimu wa vijana, ambaye huwa anazungumzia sana kuhusiana na masuala ya vijana, hasa kwa wale ambao hawapo kwenye ndoa. Kwa hiyo masuala mengi yanahusu au vijana. Siku ya leo tutazungumza zaidi kuhusiana na namna ya vijana wanavyoharibu kesho yao kwa mambo ya uasherati. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana Bwana Imani Anyigulile kwa kipindi hiki kizuri ambacho tupo na mwalimu na mimi kama mchambuzi wa masuala ya ndoa.
Mm. Ndio.
Naomba Mungu tu atutangulie, atutetee kwa ajili ya kuchambua haya mambo vizuri.
Mm.
Kama alivyonitambulisha, naitwa mchungaji Jonam Msangawale, nashughulika na uchambuzi wa masuala ya ndoa kwa wanandoa, lakini pia ni mchungaji wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini Magharibi. Asante sana.
Sawa, karibu sana mwalimu Mwaikambo.
Asante sana Bwana Imani Anyigulile. Hapa mimi mwalimu wa vijana. Sikia tu mwalimu wa vijana, najua tu mwalimu Mwaikambo.
Mwalimu wa vijana. Mm. Mwalimu Mwaikambo.
Naambia mwalimu wa vijana na mchambuzi wa mambo ya kiroho.
Ndio.
Kwa hiyo tuko hapa na mchungaji Jonam Msangawale kwa ajili ya kuzungumza safari.
Mhm.
Unajua mimi siku zote nazungumzia vijana, nawaambia safari.
Mm.
Hii safari kuna mahali inaenda mbele. Alafu ikifika mbele tunaambia hapa sasa ndio umeanza kuishi.
Mhm.
Sasa tunaposema mtu ameanza kuishi, maana yake tayari ameanza kuishi maisha ya familia, ni maisha ya ndoa.
Ndio.
Sasa kwa sababu tuko hapa na mchungaji, nafikiri tunakwambia mchungaji akiwepo hakuna jambo linaharibika.
Mm. Ndio. Hakuna linaloharibika.
Yani hata ukiwa kwenye umati wowote ule Anyigulile, mchungaji anapotokea wanakwambia jamani, mchungaji amekuja hapa. Kwa wanajua majibu hapa yanapatikana.
Mhm. Kwa kumbe mchungaji ni tiba.
Ya, ni tiba ile.
Ni tiba.
Ni tiba.
Sawa, jambo jema hilo. Kama nilivyokujuza msikilizaji kwamba kwa usiku huu tupo kwenye kipindi cha safari ya maisha kwenye ndoa, ambapo tunazungumzia zaidi kuhusiana na namna ya vijana wanavyoharibu kesho yao kwa mambo ya uasherati. Mchungaji, nafikiri tuanze kuhusiana na kijana anavyoweza kuharibu kesho yake kwa mambo ya uasherati.
Ndio.
Karibu.
Kwanza kabisa naomba tumshukuru Mungu.
Mm.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana. Tupe maarifa, tuzidishie maarifa ili tunachokiwasilisha kiwe kizuri kwa jamii inayotusikiliza, na naomba nguvu yako ya Roho yako Mtakatifu ifunike kipindi hiki. Asante kwa kuibariki redio hii baraka, ili iwe baraka kwa watu wengi. Katika jina la Yesu, mbariki Mwalimu Mwaikambo, mbariki Anyigulile, nibariki na mimi ili tuwe na maneno yanayokolea munyu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen.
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 Ya.
Mchungaji, unajua vijana,
Naam.
Mm.
vijana, mimi siku zote huwa nawaambia vijana
Ndio.
Mm.
kwamba kesho yako, yani kijana lazima ijue kesho yake.
Ndio.
Lazima ijue kesho yake.
Mimi napoongea na vijana popote pale huwa nawaambia kesho yako,
Mm. Mhm.
Ndio.
na huwa nawaambia leo yako imetokana na jana yako.
Ndio.
Ndio.
Kwa ulipokuwa jana ulikuwa unatengeneza kesho yako ambayo ndio leo yako.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo tena leo yako hii inatakiwa itengeneze kesho yako.
Mm.
Ndio.
Na huwa nawaambia hivi vijana, kesho yako ina mke,
Mm.
Ndio.
kesho yako ina watoto, ina mama mkwe, ina baba mkwe, ina akina shemeji.
Mm. Wote hao. Mm.
Wengi. Nabeba wengi.
Hiyo ni kesho yako.
Ndio.
Kesho yako hiyo.
Kwa hiyo huwa nawaambia lazima uitambue kesho yako.
Mm.
Kwa hiyo kesho ya mtu yeyote yule mchungaji inatengenezwa na leo ya mtu.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikatengenezwa vizuri, inaweza ikatengenezwa vibaya.
Amen.
Na kesho ya mtu yeyote yule inaitegemea jana ya mtu.
Ndio.
Yaani manake maisha yetu ya baadaye yanayategemea maisha yetu ya leo. Kwa hiyo kesho ya mtu inatengenezwa na leo, kwamba ili kesho iwe nzuri, leo ndio inaitengeneza kesho.
Amen. Ndio.
Yaani ili kesho iwe ya baraka na amani na furaha, yani leo ndio lazima iandae maisha ya kesho kuwa na amani na furaha.
Mm. Mhm.
Sasa kama alivyozungumza Nyigulile hapa,
Mm.
Ndio.
kuna watu huwa wanaiharibu kesho yao, alafu ile kesho yake ikiwa imeharibika, hajui jana yake ndio iliyoharibu kesho yake.
Ndio.
Sasa anapofika kuanza kuishi vibaya, yeye anafikiri anaishi vibaya kwa ajili ya hiyo siku aliyopo, kumbe anaishi vibaya kwa sababu ya jana yake ndio iliyokuwa imeharibu kesho yake. Sasa vijana wanapenda anasa.
Ndio.
Yani, kwa hiyo ndio unaona tunasema kwamba namna ambavyo vijana au mtu anaweza kaiharibu kesho yake kwa mambo ya anasa.
Ndio.
Yani anasa Zinachukua nafasi kubwa.
Mm.
Unaona, tunasema safari ya maisha.
Ndiyo.
Sasa mimi huwa nawaambia vijana kwamba safari ya maisha kama haina Mungu, kesho yako ni mbaya.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Yaani hii safari ya kesho kama itakuwa haina Mungu, mchungaji Msangawale, huwa mimi nawaambia vijana kwamba kesho yako itakuwa mbaya sana.
Mm. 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 Mm.
Alafu hii safari itakuwa na misukosuko na changamoto.
Ndiyo. Mm.
Haimaanishi ukiwa na Mungu kwamba hakuna misukosuko na changamoto.
Ndiyo.
Misukosuko na changamoto ipo, ila ushindi upo.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini safari hii ikiwa haina Mungu itakutana na misukosuko na changamoto, ushindi utakuwa haupo.
Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kesho yako inaweza ikawa mbaya.
Ndiyo.
Mchungaji, unazungumzaje juu ya jambo hili?
Mwalimu, nikushukuru sana Mwalimu Mwaikambo pamoja na Imani ya Nyigulile.
Ndio.
Ndio.
Mada hii ni muhimu sana.
Mm.
Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari ule wa 32. Kifupi, Mithali inasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa,
Ndio.
Mm.
Ndio.
afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Mm.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, yaani si kwamba ana akili ndogo kabisa, kwa sababu anafanya jambo litakalomwangamiza
Ya. Ya.
Mm.
nafsi yake. Kwa hiyo Mwaikambo na Anyigulile, ujue kabisa kwamba sasa hivi katika wakati huu
Mm.
Ndio.
unaweza ukakutana na vijana ambao wanaishi ila walishaangamizwa, walishaangamizwa nafsi zao,
Ndio. Yaani maisha yake ya leo yameangamizwa na jana.
Walishaangamizwa tayari. Mm.
wameangamizwa na jana,
Mm.
Ya.
na wao ndo wanashindwa hata kazi mbalimbali kule ndani. Kuna malalamiko mengi sana siku hizi, kwa sababu binti anasema naolewa na mtu, kumbe ameolewa na mtu aliyeangamizwa nafsi yake.
Mm. Ndio.
Ya, jana yake ilishaharibu leo.
Ilishaangamizwa.
Mhm.
Au kijana anamuoa binti, kumbe binti huyo alishaangamizwa.
Alishaangamizwa tayari.
Ya.
Mm.
Ndio.
Sasa unaona vijana wengi wanapoishi leo, anaishi maisha ambayo kesho yake unaona kabisa kwa maisha haya kesho yake itakuwa mbaya.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Na vijana wengi wanapenda mambo ya uasherati.
Mm.
Mm. Mm.
Ndio maana nimezungumza kwamba safari hii ya maisha
Mm.
Ndio.
tena tunasema ni kuelekea kwenye ndoa, kwa sababu
Ndio.
Kuelekea kwenye ndoa.
kama unaelekea Nyigulile kwenye familia, maanake
Mm.
Mm.
unaelekea kwenye ndoa.
Ni sahihi kabisa.
Ndio.
Ili uwe na familia bora,
Mm.
Mm.
basi itatakiwa ujue namna ya kupata mke bora.
Ndio.
Mhm.
Ndio.
Ili uwe na familia bora, itategemea kuwa na mke bora,
Mm. Ndio.
Mhm.
kwa sababu swala la familia sio wewe peke yako, na kule ndiko maisha yanakoanza,
Ndio. Mm.
Mm.
kule ndiko maisha yanaanza.
Mm.
Yaani unapoanza kwamba sasa hapa sasa nimeoa, ndio maana nikasema hivi, unajua vijana kuoa saizi wanakwepa.
Mm. Mm.
Unajua kwa nini? Wakati mwingine wanakwepa zile familia, namna ambavyo tayari maisha yake yameharibiwa.
Mm.
Mm.
Yeye mwenyewe kashaharibu.
Wewe Msangawale kanisani unaona mbona vijana wapo lakini hawaoi, na umri mbona
Na umri umefika.
Okay.
umefika?
Wewe kuoa.
Yaani kwanza maisha haya anaona magumu. Nini?
Mm.
Jana yake iliharibu leo yake ambayo wewe ungekuwa unataka kumuona anaoa.
Amesha yaharibu. Mm. Mm. Mm.
Unakuta kwamba kijana ametulia vipi, anasema kuna mambo nataka kuyarekebisha rekebisha, yakikaa tu vizuri mchungaji,
Mm. Ndio.
Naoa, si ndio?
Mm.
mimi naoa.
Ndio, ndio.
Ehe.
Yaani ana maisha fulani ambayo yameharibiwa na jana yake, ila wakati anafanya hakujua kwamba ya maisha yanaharibu kesho yangu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Mhm.
Mm.
Sasa ndio tunaona kwamba watu wengi wanaiharibu kesho yao,
Mm.
Mm.
lakini wao hawajui kesho yao imeharibiwa na nini.
Mm.
Inaharibiwa na maisha wanayoyaishi.
Ndio.
Sasa tunasema safari, mimi huwa nawaambia vijana safari iwe na Mungu,
Mm. Mm.
Safari iwe na
Mm.
ili changamoto na vitu vyovyote vitakavyotokea
Mungu.
Ndio.
Mm.
viwe na ushindi.
Mhm.
Ndio?
Ndio mwalimu. Kwa kweli tafiti zinaonyesha vijana wengi tayari wameshajaribu maisha yao na wameharibu pia afya zao, na wanajuta.
Mm. Ndio. Mm.
Mengine huwa hayarejelezwi. Kwa mfano,
Ndio?
Mm.
vijana ambao wanasema kujichua
Mm.
Ya.
sasa hivi, anajichua, anatumia sabuni bafuni, anafanya vitu vya ajabu. Kusubiri tu miaka michache anaona hapana, anajichua au anajiingiza kwenye makundi ya kufanya uasherati.
Mm. Mm.
Wanapofanya uasherati huko na huko, na ili wajiproud au wajivune kule kwamba mimi ni dume, ana boost nguvu, anajiongeza nguvu kwa madawa ya Kichina na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Sasa mtu wa namna hiyo anakuwa ameharibu future sana. Kwanza, kama Biblia inavyosema, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake,
Ndio.
Ndio?
atakuwa hana dhamiri njema. Manake kila kitakachomtokea kibaya kwenye ndoa yake atakumbuka kwamba haya ni matokeo ambayo niliyafanya nikiwa na umri fulani.
Mm.
Ya.
Kwa hiyo kwa kawaida wanakuwa wameharibu kwa vitu ambavyo vya kitoto kabisa. Kwa mfano mtu kujichua,
Ndio, ndio.
Mm.
mtu kujiingiza vidole vyake, binti kujiingiza vidole kwenye sehemu yake, na vile vitu vinatakiwa ni vitu ni laini, lakini mtu anafanyia mzaha vitu vya namna hiyo,
Ndio, ndio.
Anaharibu.
anaharibu vitu hivyo ambavyo Mungu alifanya kwa utukufu wake.
Ya. Yaani hapo sasa mchungaji unanikumbusha. Wanyigulile.
Ndio.
Vijana saizi bwana wamejikuta kwamba wamechanganyikiwa sana na watoto wa kike barabarani.
Vijana hao.
Ya. Mchungaji.
Naam.
Unajua utamaduni wa magharibi mbaya huu umeharibu sana mfumo wetu wa huku. Kwa sababu
Sana sana.
angalia hizi suruali ambazo wanavaa mabinti hizi zinaenda kuchora maumbile yao mbele na nyuma. Jambo lile linakwenda kushawishi mfumo wa akili wa vijana.
Yanawabana, si ndio eh?
Sasa unaona kijana anaanza kuona kwamba huyu mtoto wa Kichaga anamwacheje. Kesho anakutana na Wakipare. Kesho anakutana na Wasingida.
Wale ni Wanyilamba.
Ya, Wanyilamba wale Ya.
Wale weupe.
Weupe na walevi.
Ya. Alafu watoto wa kike si wamejirahisisha kwenye yale maisha. Wamejirahisisha kwa ajili ya uasherati.
Ndio.
Sasa ndipo angalia sasa vijana. Kijana anapoingia kwenye matumizi ya uasherati ambayo huu uasherati unaharibu maisha yake ya kesho.
Ndio.
Anaingia kutumia madawa ya Wachina. Madawa ya Wachina yanataka kubusti. Kwa nini amezidiwa, hana salio la kutosha? Kwa sababu anataka wanawake wote wawe wa kwake. Yaani ni kama Sulemani, anamtazama huyu amemtamani, anataka kuwa mke, huyu anataka kuwa mke. Sasa Yap.
Kwa anataka wote. Wao kwake mwenyewe.
Uwezo ule Anyigulile, mwanadamu hakuumbiwa katika mazingira ya kawaida.
Ndio.
Ndio.
Ndipo anaambiwa bwana, huku kuna dawa zina boost. Anapoambiwa dawa zina boost, tunaanza kuona tayari zile dawa zinaharibu mfumo wa uume katika maisha ya mwanaume.
Ndio.
Huyu mwanaume kesho, mchungaji, anataka kuoa, anataka kuwa na familia.
Ndio.
Nyuma yake alikuwa anatumia madawa ya Kichina. Unajua kuna mambo ya ovyo.
Ndio.
Yaani mtu anatembea na binti, wanakakauli kamoja anasema kabamia. Anasema yule mwanaume nampenda ila anakabamia.
Anakabamia.
Ndoka nini hapo?
Yaani anamaanisha kwamba maumbile yake ni madogo. Kwa hiyo Kabamia.
Wanataka kama tikiti.
Kwa hiyo anataka maumbile makubwa.
Kama tango. Kama tango vile.
Ya, ha? Sasa angalia, anamwambia ukaongeze.
Ila
Unaona huyu kijana anakwenda kwenye uharibifu. Anapokwenda kuongeza maumbile yake, manake moja kwa moja anakwenda kwenye uharibifu.
Ndio.
Anaharibu kesho yake. Anapoanza kuoa alishaharibu mfumo wa uzazi.
Alishaharibu mfumo wa uzazi tayari.
Alishaharibu mfumo wa uzazi. Kwa unaona maisha yake ya kesho yameharibiwa leo. Alafu yeye anataka kuwafurahisha wale mabinti wa Kichaga, watoto wa kike kwenye vyuo humu Anyigulile saizi watoto wengi. Alafu wanavaa kwa makusudi.
Sana.
Yaani mtoto wa kike anavaa.
Ulisema nani fulani kwamba anavaa mshono fulani, anasema umenitega.
Ya.
Umenitega.
Ila mpaka leo naukumbuka yule
Ule umenitega. Anaacha mgongo wazi, kifua wazi, bega wazi.
Na nakutega kweli.
Anakwambia ameshona umenitega.
Ndio.
Na hii nguo ya kitaulo hii ina jina lake ambalo wao wanaliita, anakuja kuvalia tumboni. Anapoivuta ile nguo Anyigulile kuja kuvaa tumboni, katikati hapa kwenye maumbile yake panachora. Pakisha jichora panashawishi, manake nini? Uasherati.
Ndio.
Mimi huwa nasema shetani amewekeza kwa kiwango kikubwa. Ule ni uwekezaji.
Ndio.
Uwekezaji.
Angalia maisha ya vijana leo yameharibika kwa sababu ya uasherati. Nini? Hawataki kuwa na Mungu.
Mwalimu Mwaikambo na Anyigulile, Labda mimi umenikumbusha mwalimu pale unaposema wanamwambia kwamba yuko kama na bamia, si ndio?
Ndio.
Ya, kwamba unakabamia.
Alafu anaenda kuongeza. Sasa hivi tunakabiliwa na tatizo kubwa sana. Ripoti zinaonyesha kwamba tatizo la kansa linakuwa kubwa. Hii ni kutokana na mfumo wa maisha ambao watu wanakuwa wameyaishi wakiwa vijana.
Ndio.
Kwa mfano, mtu amerefusha kitu ambacho hakikuwa namna ile, au amepanua makalio, ameongeza makalio na maziwa.
Ameongeza. Na hao wanaongeza makalio Ya.
Sasa ile ongezeko lile unajua linatoka wapi? Ni jitihada za kisayansi, si ndio?
Madawa ya Kichina.
Madawa ya Kichina.
Ndio.
Na madawa yana expire zake.
Ah, sana.
Yaki expire basi yana expire mwilini mwako, si ndio?
Ya.
Ndio tunakuta watu wanasema ameoza sehemu fulani, na huyo tayari yuko kwenye ndoa. Ameharibu future.
Ya.
Ameharibu, ameingia kwenye ndoa, amemharibia binti maisha yake, amemharibia kijana maisha yake.
Ya.
Wakati fulani wazazi walikuwa na matumaini fulani yanapungua, kwa sababu tayari kumbe ndoa iliyosherekewa kabisa na wamepanda kwenye gari jeusi na wananing'inia kule juu wanaangalia, lakini kumbe ndani yao ni wale ambao nafsi zao zilishakufa, zimeangamia. Kumbe kwa kweli hii imekuwa watu wanaharibu future zao kwa mtindo huo, ambapo kwa vyovyote vile wanatakiwa wanaotusikiliza, ambaye anatusikiliza na hajafikia hapo, anatakiwa kupata mabadiliko, asifanye asifikie hapo. Na aliyefikia hapo tayari, kabla tujamaliza kipindi hiki, lazima tumpe matumaini kwamba matumaini bado lipo.
Ya.
Tumaini bado lipo. Lakini pia msikilizaji, kwa wewe ambao unatusikia hivi sasa kwa muda huu, kama una swali lolote ambalo linahusu masuala ya ndoa, tupo na mchungaji hapa, lakini pia na mwalimu Mwaikambo.
Na ya.
Unaweza ukapiga simu au unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa maneno kupitia namba 07 68 311 882, 07 68 311 882, namba ambayo unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa maneno. Na uzuri wake mwalimu Mwaikambo umezungumza tangu mwanzo kwamba hapa tupo na tiba. Kwa hiyo mwalimu yeye anafanya, tuseme kwamba mchungaji anafanya mambo mawili kwa wakati mmoja.
Ya. Ndio.
Anakuombea hapo hapo, lakini pia anakupa hata ushauri.
Ya.
Umeona eh? Ehe.
Na pia labda msikilizaji tumjulishe pia kwamba kwa ajili ya faida yako msikilizaji, tarehe 25 jopo hili hili unaloliona au unalolisikiliza, wale mnaotuona kwa njia ya TV na wale mnaotusikiliza kwa njia ya redio, mjue tayari tarehe 25 tutakuwa live pale kanisani, kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, ushirika wa Nzovwe hapo njiani tu. Ushirika wa Nzovwe unapatikana hapo njia ya kutoka Iyunga, unafika stendi ya Nzovwe unarudi nyuma kidogo, lakini ukitoka hapa Mwanjelwa, basi unaweza ukatembea mpaka Mbembela, ukishuka na bajaji pale stendi ya Nzovwe, tembea kidogo upande wa kulia, basi utakuta kanisa liko hapo karibu sana. Vijana watapata tiba hapo ya neno la Mungu na wazazi watapata maombi kwa ajili ya familia zao. Kwa kweli itakuwa ni ibada moja muhimu sana.
Sawa sawa.
Mwalimu Mwaikambo atakuwepo, Anyigulile atakuwepo.
Ndio.
Kwa kweli ni mambo muhimu sana. Nitaka tuingize hilo pia.
Tuzungumzie hiyo.
Lakini kwa ujumla tumaini bado lipo kwa vijana ambao tayari wameshaharibu matumaini yao.
Ya, unajua hapa mchungaji,
Sawa.
Ndio.
yaani sisi hapa tumeona tukualike na Jigulile kwa sababu tayari huku uharibifu umeshatokea.
Na mchungaji unajua wachungaji asilimia kubwa hawajui mambo mengi. Huku mtaani hawajui mambo mengi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi na akijua atachelewa.
Na akijua atachelewa sana.
Kwa hiyo mwalimu, hili swala nafikiri kwamba tena bora tumelileta hapa
Ya.
Ndio.
na tukamwita mchungaji.
Ndio.
Na sasa hivi ukiangalia ni kwamba kuna baadhi ya waumini wengine nilikuwa nauliza, ikaonekana kama kufundisha mafundisho ya ndoa ambayo mchungaji anazungumzia sasa hivi ya kiundani zaidi, yani wao wanasema ni dhambi.
Yako kiundani.
Umeona? Ni dhambi. Sasa tukasema mchungaji atuambie, hivi mchungaji, kweli kuwafundisha yale mafundisho ya ndoa ya ndani zaidi ni dhambi?
Hata kidogo. Pamoja na kwamba inayotakiwa kufikiriwa hapo ni hadhira inayohusika kusikiliza, lakini kumbukeni Biblia ndicho kipimo cha mambo yote.
Ya. Ndio.
Na Biblia mahali pengi imesema uwazi juu ya mambo mbalimbali, kwa sababu Biblia ni kitabu cha maarifa.
Ya.
Mwalimu Mwaikambo na Anyigulile hapa, unaweza ukasikiliza kwenye Biblia hapa mambo yanavyojieleza yenyewe, ili tuone, je, kama kwenye Biblia yameandikwa, kwa nini tusiwafundishe watu maarifa?
Ya.
Na watu wengi wameangamizwa ni kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Ya.
Kwa mfano hapa Paulo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza pale na hapa chini kidogo panasema, kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Ya.
Mume na ampe haki yake, yani hilo ni tendo la ndoa sasa.
Ya.
Wanaosema haki yake hapo, yani maana amtosheleze kwa tendo la ndoa. Mume na ampe haki yake, mume ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Hakumaanisha haki nyingine isipokuwa hiyo. Na hapa labda Mwalimu Mwaikambo na Anyigulile ni mwelekeze tu labda msikilizaji moja kwa moja kwamba kuna mambo ambayo huwa yanaunganishwa pamoja, kwamba uzinzi na uasherati ni nini.
Ndio. Ya.
Ndio.
Kumbe hapa Biblia kuna mahali inatenganisha kabisa, na kwa Kiswahili cha kawaida tungesema uzinzi ni mtu ambaye yupo kwenye ndoa anapochepuka pale anazini sasa, na ambaye yupo kwenye ndoa anafanya uasherati.
Ya. Anazini pale. Ya. Ila yule ambaye hayuko kwenye ndoa, uasherati ule.
Na endapo wale wawili wakashare hilo tendo, lakini binti akawa hana ndoa, mwanaume akawa ana ndoa, basi binti anafanya uasherati, lakini baba anafanya nini?
Anafanya uasherati. Kijana wa kiume anafanya zina, anasema uzinzi.
Anafanya uzinzi. Maanake amefanya uhaini, amesaliti ndoa yake.
So.
Kwa lugha hiyo basi tunasema kumbe uzinzi ni kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa yako kama tayari upo kwenye ndoa, na uasherati ni kufanya tendo la ndoa kabla hauna ndoa.
Kabla hauna ndoa.
Ya.
Ndio.
Sasa Anyigulile na mchungaji hapa.
Aha, hiyo umetolea vizuri. Ndio. Ndio.
Mpaka hivi tunapozungumza kuna watu hivi wanapotusikiliza Mtu ndipo anaanza kufikiria namna jana yake ilivyoiharibu leo yake.
Ndio.
Mm.
Yaani kuna maisha anayaishi leo, kumbe yameharibiwa na jana yake.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu wanaishi leo wapo kuyaharibu maisha yao ya kesho.
Ya kesho.
Ya kesho.
Yaani kesho yake inaharibiwa.
Mm.
Mm.
Nimewaambia kwamba vijana wanapoingia kwenye uasherati ni kwa sababu ya kutaka kuwa na wanawake wengi kule kwenye uasherati.
Mm.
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 Kwa nini kule mabinti si wengi?
Mhm.
Mm.
Unaona sasa vijana wanashinda maeneo ya vyuo,
Mm.
Mm.
unaenda barabarani humo wanawake wametapakaa.
Mm.
Mm.
Yaani huyu anataka kunadi makalio yake, mwingine anataka kunadi miguu yake,
Mm. Mm.
Mm.
mwingine anataka kunadi mapaja yake, mwingine anataka kunadi mgongo wake,
Mm.
Mm.
mwingine anataka kunadi sura yake, mwingine anataka kunadi kiuno chake.
Eh.
Mm.
Mm.
Sasa unaona vijana wanatembea njiani, anasema hii kweli hapa kweli tutapona namna hii.
Mm. Eh.
Sasa wanapojiingiza kwenye yale mambo hawaitazami kesho yao.
Mm.
Eh.
Yaani kesho yao hawaitazami.
Mm.
Ndio.
Ndio maana nimesema ili kesho yako iwe nzuri, iwe salama, lazima iwe na Mungu.
Mm. Mm.
Mchungaji, kuna andiko moja huwa unalisoma lile la Warumi sura ya kwanza mstari wa 28.
Ndio. Ndio.
Linasemaje lile?
Kwa kweli kama ulivyosema, wakikataa kuwa na Mungu hakuna usalama.
Ya.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 28, Biblia inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Ndio. Ya. Kwa hiyo mimi hapo
Mm.
Mm.
huwa nasema hivi,
Mm.
Mm.
kama mtu ana liko lingine kule
Ndio.
Ndio.
nasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Mm.
Mm. Ndio.
Mm.
Ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2
Mm.
Mm.
kama sio mstari wa 15 wa 14.
Ndio.
Anasema
Ni sura ya hiyo hilo na kusomea sio muda mrefu mwalimu.
Mm.
Asema usipende dunia
Mm.
Mm.
wala mambo yaliyomo katika dunia.
Mhm.
Ndio.
Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu anasema hakumo ndani yake.
Mm.
Mm.
Nipo pale ambapo wala mambo anyigulile yaliyomo katika dunia.
Mm.
Sasa mambo yaliyomo katika dunia saizi ni mitego ya wanawake we.
Mhm.
Mm.
Mitego ya wanawake, yani kama mtu hana Mungu wanakuambia hapa uvuki.
Mm.
Yani
Mm.
Hapo uvuki.
mtego wa mwanamke, mchungaji, kama huna Mungu ndani yako, mabinti wakupigie lile umenitega, uchomoki.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Yani mtu
Ndio.
Umenitega.
Mm.
anajua tu bega langu likoje, kifua kikoje, mgongo wangu ukoje.
Mm. Mm. Eh.
Kijana anapotembea nyuma, anakutana vijana wanakuambia matikiti.
Ndio. Mm.
Matikiti
Yani ni wale watoto wa kike wenye makalio makubwa.
wenye makalio makubwa.
Ndio yanaitwa matikiti siku hizi.
Anasema matikiti.
Mm. Au
Eh.
Au cabbage, anasema ise amefunga.
cabbage hiyo, si ndio? Mm.
Eh.
Si unajua cabbage inafunga.
Inafunga.
Kwa anakuambia mtoto amefunga.
Eh.
Mhm.
Na wana mavazi fulani hivi ya ndani, anapiga masponji humo.
Mm.
Eh.
Anatengeneza hips kidogo.
Wanasema kigodoro.
Mm.
Ya sasa yale maisha yale maisha anaposema wanapoipenda dunia na mambo yaliyomo katika dunia,
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mm.
lazima ujue mambo yaliyomo katika dunia yana uharibifu.
Mm.
Kama yana uharibifu, yanaharibu kesho yako.
Ndio.
Unaamka kesho unaanza kusikiliza matangazo yanayosema tunaongeza nguvu za kiume huku, tunaongeza nguvu za kiume.
Ndio.
Unaona?
Lazima uende huko.
Lazima uende, si ulishaharibu.
Mm. Mm.
Oh, ushaharibu.
Ndio.
Ushaharibu kesho yako.
Andiko umelipata?
Sasa nimelipata. Sasa mwalimu, kabla ya kusoma andiko hili umenikumbusha kitu cha muhimu sana.
Ndio.
Kuna kipindi niliishi karibu na ziwa.
Mm.
Sawa.
Wanasema mamba kabla hajakukamata, kama unaoga kwenye mto, utaoga wiki nzima.
Mhm.
Hajakukamata bado.
Mm.
Lakini ukiondoka usiku anafanya zoezi, anakusanya maji, anafanya anavyoweza kukuvuta na mkia wake.
Mm.
Alafu baadaye anafanya kama amekukamata.
Mm.
Sasa siku nyingine utakapokuwa umepaka sabuni usoni, ndipo mamba atafanya kile kitu alichofanya zoezi. Akina dada sasa hivi wanafanya mazoezi, wana vioo kioo makubwa kama unavyosema, ana testi na anabinua kikuta tako lake au
Akiona na kidogo nyuma amefunga funga,
Anajua hapa ndo penyewe pa kumtega
ndio.
anajua ndio mtego wake.
mwanaume hapa.
Akiona ni dogo ndo mnasema naongeza nini magodoro hayo na nini, tayari kwa kuwatega.
Mm. Ndio.
Lakini watu wajue haya tunayotaka kuyasoma kwenye Biblia.
Akiona na mguu mzuri ndio mtego. Yaani iko hivi mchungaji, kila binti ana mtego wake.
Ndio. Mwingine anajichunguza kwamba hivi mimi ni akiona ana mapaja mazuri, yani yamelainika kuliko kambale kuliko kambale aliyo kwenye maji, atavaa sketi fupi, ambaye anaona kwenye miguu ni kama mweusi mweusi,
Yaani kivutio changu mimi ni nini? Ya. Fupi. Kwenye maungio ya magoti humo ndio
Ndio.
huku kama kukoje, basi
mitego yao inamwanzia.
Mm.
anaweza akashona sketi ndefu lakini ikachanwa kwa nyuma.
Ya.
Mm.
Lakini sasa Biblia kama ulivyosema Mwaikamba mwalimu, katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 maneno yanasema, msipende dunia
Mm.
Ndio.
wala mambo yaliyomo katika dunia.
Ndio.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Mm.
Ya.
Kumpenda baba hakumo ndani yake.
Ndiyo
Wanyakyusa hawa wanyegulie tunasema bosigwa.
bosi wa
Bosigwa hawa. Wanyia mnasemaje?
Wewe kuputa welele. Kuna Wanyiha anasema ukisema wewe umeokoka au vipi, anasema kuputa welele. Yaani nasali tu.
Anasali tu.
Kuputa welele.
Kwa maana hiyo hajaokoka. Ila anasali tu.
Hakuna ile
Yaani hana Mungu, sio mcha Mungu.
Sio mcha Mungu.
kuputa gawelele.
Ya.
Kwa anatimiza wajibu. Msikilizaji, moja kwa moja tuma ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia namba 0768 311 882, 0768 311 882. Kama una swali lolote linalohusu masuala ya ndoa, pengine unasumbuliwa na ndoa, lakini pia unahitaji ushauri, mchungaji yupo tayari kwa ajili ya kuweza kukupa ushauri, lakini pia hata kukuombea. Naamini kwamba mchungaji atafanya hivyo. Endelea tu kutuma ujumbe wako mfupi, usimpigie kwanza simu kwa muda huu kwa sababu yupo kwenye kipindi. Kwa hiyo mtumie tu message, atakujibu kwa kile ambacho utakuwa unauliza. Tuendelee mchungaji.
Ya.
Mwalimu Mwaikambo, Mwalimu Mwaikambo, siku hizi kesi nyingi zinaripotiwa kama ulivyosema mara ya kwanza za watu kuto kuwatosheleza changamoto ya ndoa,
Ya. Changamoto ya ndoa.
Changamoto ya ndoa.
lile jambo nyeti, yani ile faragha ile ya kindoa ile, tuseme ibada ile ya usiku,
Ile ya kindoa ile.
Ndio.
watu hawafanyi ipasavyo, na kumbe ndo hapo hapo uliposema waliharibu kesho yao.
Ndio.
Ndio.
Ishaharibu.
Anaiharibu kesho yake, lakini tumaini lipo. Kama ameharibu kesho yake, basi kesho kutwa yake tuitengeneze leo.
Sawa.
Unaona mwalimu, bado hapa tupo tayari angalau kutengeneza kesho kutwa yake. Asivunjike moyo. Hapa tunaweza tukatoa dawa ya namna ya kutengeneza kesho kutwa yako baada ya kuharibu kesho yako ambayo ndio leo ya leo. Ndio.
Unajua shida kubwa nini Nanyigulile? Ni kwamba vijana wanataka kujitutumua kwa wanawake kwamba wao wanajua mapenzi.
Kwamba wanaweza. Uko vizuri.
Sasa wanapozidiwa wanajikuta kwamba hapa tunahitaji msaada.
Kubusti.
Sasa wanapotafuta msaada sio Mungu tena, anaenda kwenye dawa za Wachina.
Yeah.
Mchina ndipo anagundua kwamba okay, wale ambao hawana hipsi anatengeneza dawa, hawana makalio anatengeneza dawa, wanaotaka kuwa weupe anatengeneza dawa.
Anatengeneza dawa.
Kwa hiyo Mchina naye kwenye hii dunia ana mchango mkubwa sana wa uharibifu wa maisha ya vijana.
Yule ameharibu. Sasa mwalimu, kumbe ndo kisa cha kuona.
Ndio.
Unajua mimi nakumbuka kipindi kile tulipokuwa tunakuwa, watu wa rangi mbalimbali walikuwepo,
Ndio.
Ya.
yaani mabinti weusi na weupe, wa maji ya kunde walikuwepo.
Wapo.
Sasa hivi kila mmoja, hata kama ulimuona zamani, mkikutana kwenye mji mwingine utamsahau, kwa sababu kila mmoja sasa anakimbilia kwa mweupe.
Ya. Anapambania weupe.
Hivi kwa maana ya kwamba
Wanaume wengi wana udhaifu kwenye weupe. Lakini saa hizi nime experience.
okay. Tena
Kwa sasa hivi kwa imebadilika.
Nime experience, nimegundua kwamba kila binti saa hizi ame experience kwenye usafi.
Hata kama iko natural ni mweusi.
Ya usafi.
Anakuwa msafi.
Okay.
Yaani saa hizi kilichosimama ni usafi na kuyajua mavazi ya kuvaa kwenye umbo lako.
Ndio.
Aha.
Yaani mwembamba ana kivutio chake, mnene ana kivutio chake, yaani mweupe ana kivutio chake, mweusi ana kivutio
Ndio.
Ana kivutio chake.
chake. Yaani kila mtu saizi anaujua mtego wake. Yaani wanaambizana, wewe yani uko vizuri sana, ila jua tu namna ya nguo za kuvaa. Ndio maana unakuta kabinti kembamba, lakini kana maeneo kameachia wazi kuhakikisha kwamba kamewavutia wanaume.
Okay.
Tumewavutia wanaume.
Mwingine kamanya labda hata mwingine au mwingine labda maziwa yake yamesimama.
Yeah, yani sio yamesimama. Kuna sindiria mchina ametengeneza inasimamisha.
Kumbe yale yanakuwa sio kwamba yamesimama kwa asilimia kubwa.
Yaani mchungaji, nyewe mnachelewa sana kupata mambo.
Okay, yametengenezwa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakuwa vimetengenezwa.
Yaani kuna sindiria ya mchina sema we nunua ile sindiria ambayo ina kisponji hapa, ukivaa inainua.
Kinakaa vizuri.
Kumbe
Wewe hujaona binti mdogo mdogo unakuta kifua kimeinuka sana? Kwa nini kiinuke sana?
Kimesimama.
Mpaka anataka kugonga kidevu.
Ehe, kamuinuko kale kule ndani kuna mchina. Kuna mchina kule ameshainulia.
Kumbe sasa Mwaikambo na
Naam.
Ndio.
Anyigulile hivi, kwa mfano kama huyo mtu ameinua maziwa, si
Ameinulia. Kuna
Yale maziwa yake.
ndio?
kajeki kule.
Kama ameinua na mtu akavutiwa naye
Ya.
Ndio.
akamuingiza ndani ya nyumba, kwa sababu yale matendo ya ndoa yale, ile faragha ile hawaifanyi na nguo,
Ndio.
Sawa.
ukakuta kumbe yapo kama kanda mbili maziwa yake.
Sawa.
Hivi nini kinaweza kuendelea hapo?
Pale. Kama kitakachoendelea
Au analala na hizo sindiria?
hapana, hata kama amevua, lakini kitakachoendelea pale kijana hawezi kuondoka hivi hivi.
Aweza kumwacha.
Yani kama Alikuwa anataka kupiga labda mechi labda raundi mbili tatu, lazima moja atoke nayo. Kwa hiyo lile tendo lazima litafanyika, ila hatarudia.
Ila isiyo Hatarudia kwa maana matarajio yake yameenda
Sawa, lakini mtego si umenasa?
Yameenda tofauti. Yameenda tofauti.
Mtego kwa pigo moja linatosha kuwa na
Si mtego tayari umeshanasa. Huyu si ameingia tayari kwenye mtego wa Ibilisi?
ndio tayari
Ameshaingia tayari.
Ya.
ameshanaswa.
Ameshaingia.
Kwa hiyo hiyo tunaona tayari ni uendelevu wa kuharibu kesho yako kwa
Mm.
Ila
kujiingiza kwenye matumizi mabaya ya vitu yanayoharibu mfumo wa uzazi.
mm,
Mm.
Unajua ishu iko sana kwenye mfumo wa uzazi, unaharibu mfumo wa uzazi.
Ndio. Mm.
Lakini tuache vijana, twende kwa mabinti. Unaona binti huyu anaenda kuwa na wanaume wengi, wingi wa wanaume wengi
Ndio.
Mm.
Anyigulile, maana yake anaweza akapata mimba ambazo hakuzitarajia.
Ndio. Mm.
Matokeo yake nini? Sinabidi aanze kutoa mimba.
Ndio.
Ndio.
Anapotoa mimba anaharibu mfumo wa uzazi.
Mm. Anaharibu mfumo wa uzazi.
Anaharibu mfumo wa uzazi.
Mwengine sasa, mabinti wako hivi, kuna makundi matatu.
Mm,
Mm.
mm,
Kuna wale wanaopambana kutoa mimba, hamna shida.
mm,
Mhm.
Kuna wale wanaopambana, yani binti hajaolewa
Mm.
mm.
anatumia madawa ya kuzuia mimba, majira, unaona,
Ndio.
Ili asipate ujauzito sasa.
asipate ujauzito.
Mm. Mm.
Mm, mm.
Sasa saizi nimekwambia mchungaji, nyewe mnachelewa mambo.
Ndio.
Binti anapoingia kwenye mzunguko wake ule Anyigulile wa zile siku zake,
Mm, yeah.
Mm.
Mchina ametengeneza dawa, unakunywa ile dawa
Mhm. Mm.
Eh.
inakata ule mzunguko,
Ha, kwa hiyo yani yeye ni full time 24 hours.
yani full time, mwezi mzima yuko kazini.
Sasa si watajiletea Mungu aliweka kile kitu kile kinapumua.
Sasa hebu angalia ule mzunguko wa ile damu, si
Ah.
Mm.
ndio?
Ndio.
Eh,
Umekatwa kwa kutumia madawa ya Wachina.
Kwa kutumia madawa ya China.
eh.
Jiulize ule mzunguko umeishia wapi?
Hamna.
Umeenda wapi?
Yaani uchafu sasa umeishia mwilini.
Ya kesho yake huyu unaoneje?
Tuna kizazi hapo, tuna wakina mama wa kesho hapo.
Kesho anatengeneza huyu,
Kishaharibu. Kishaharibu.
Ah, ya, ya, ya.
ndio kesho anaingia huyu Msangawale, amepiga shera, anaingia kanisani, matarumbeta yanapiga, kumbe
Eh, ndio. Mm.
Tayari ashaharibu.
hii jana ilishaharibu hapa, hamna mtu hapa. Mnakuja kuingia kwenye ndoa, changamoto.
Ah, kwa kweli hapo ndio.
Inakuwa changamoto.
Mm,
We kijana, vipi, inaonekana mbona swala la ndoa linaonekana linasumbua sana.
mm,
Sema yani mzee, yani najitahidi kweli kutumia vyakula na nini.
mm, mm,
Mm.
Swala sio swala la kujitumia vyakula, uharibifu ulioutengeneza umeutengeneza kwa kiasi gani?
mm, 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 mm. Ndio.
Na uliharibu maisha yako ili umfurahishe nani?
Mm.
Mm, mm,
Ulishamfurahisha mtoto wa Kinyamwezi, alisharudi kwao.
mm. Ndio, ni kama wanasema kuna makabila ambayo ukipona ni bahati yako.
Mm.
Ulishamfurahisha mtoto wa
Ukipona ni bahati yako.
Kuna
Kichaga, alirudi kwao Uchagani, wewe umerudi kwenu Mbozi, unatakiwa kuoa.
kuna ndio. Mm,
Uliharibu maisha kwa kutumia miguu ya watu,
Mm.
mm.
yaani miguu ya Wachaga iliharibu maisha yako.
Na wengi sasa wanaanza kusema nimerogwa, nimefanya nini,
Wasingida
Mm.
sio umerogwa, wasema shetani.
kumbe ni kitu alicho na kitu kingine
Shetani huyo.
Shetani.
Mwalimu Mwaikambo
Mm.
Ya.
na Anyigulile, pengine watu wengine wale ambao hasa hawana namna ya kufanya,
Ndio. Mm.
Ya.
badala ya kumpenda Mungu na kudumu katika utakaso ili Mungu ampe kitu kwa wakati,
Mm.
Ya.
wanatumia kama nilivyotangulia kusema, wanatumia kujichua. Sasa madhara ya kujichua ni mengi, ni mengi, kwa sababu fikiria, mtu ametumia vidole vyake
Mm. Ya, ya. Mm.
Ndio.
au mikono yake, viganja vyake kujibana sehemu yake ya
Kufanya mambo ambayo
Mm.
uume,
tunasema dedicated, yani very dedicated,
Mm.
amejibana,
eneo ambalo yani halihitaji vitu vigumu gumu.
amebana.
Mm.
Kwa sababu amezoea kubana na mikono yake,
Ndio.
Mm.
kufikicha na vidole na nini.
Mm.
Kweli kuna mwanamke atakaye kuja kumbana kiwango hicho mpaka aridhike?
Haiwezekani.
Haitawezekana.
Ya.
Vinginevyo awe ni mwanamke wa pawa ya ajabu sana.
Mm.
Lakini hapa anakuwa ameshaharibu. Lakini pia hao hata akina dada wanaotumia vidole na ugumu wake na mara vitu vingine wanaongeza sema matikiti maji sijui nini, vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa nini watu wasiwe na kiasi katika jambo hili? Jambo hili lipo, lakini watu wangesubiri, wangetengeneza kesho yao vizuri.
Mm.
Lakini matumaini bado
Bado yapo.
Yapo.
yapo matumaini.
Matumaini bado yapo.
Ndio maana tupo hapa ili tukuletee matumaini.
Mm-hmm. Sawa, lakini mwalimu
Ndio.
Ya.
pamoja na mchungaji, kuna kitu ambacho mchungaji ulikiongea mwanzo
Mm.
Mm,
kwamba asilimia kubwa kumekuwepo na baadhi ya watu wengine ambao hawatoshelezi
mm,
Mm.
kwenye tendo la ndoa.
mm,
Mm.
Na hii ukiangalia, ukifuatilia sana ni
mm,
Ya.
kwamba hasa kwa sisi wa Kristo unakuta kwamba ndoa zetu zinakuwa ni changamoto
mm,
Mm.
mm,
kwa hicho kitu, kwa sababu wengi wao tunakuwa hatujapata hayo mafundisho.
mm,
Mm.
Kwa hiyo sasa changamoto inakuja wapi? Unakuta kwamba pengine mwanamke
mm,
ni fundi wa mitindo
mm,
Mm.
ya ufanyaji wa tendo la ndoa, lakini kwa upande wa mwanamke, kwa upande wa mwanaume hajazoea.
Mm.
mm,
Sasa shida inakuja wapi? Kwamba pengine mwanamke atakavyoanza kuonyesha ule ufundi tayari mwanaume lazima atauliza, wewe inaonekana umeanza kutoka nje, wewe
mm,
Mm.
ufundi umejifunza wapi?
mm,
Sasa pengine labda kwa nyie wachungaji, ili sasa mnaliwekaje ili kuhakikisha kabisa kwamba zile ndoa zinakuwa imara zaidi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi ni kwamba hawa Wakristo Ikionekana kabisa kwamba mchungaji umeanza kufundisha vile vitu, unaonekana kama sasa mchungaji, naona kama umekuwa tofauti
mm, mm,
Anasema kama mchungaji muhuni.
kabisa. Mchungaji muhuni huyu, naona kama
Sema mchungaji anaonekana
Ni
mchungaji kabadilika, ni
muhuni sana huyu.
mjanja, ni mjanja.
mchungaji kabadilika, ni mjanja kweli. Na utakuta maneno anakwambia mchungaji ni mjanja sana siku hizi. Pengine
Ndio anyigulile. Kwa sababu watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lazima tujitokeze kuwapa maarifa, hata kama ni hawatatuelewa, lakini ipo siku watafikia kutuelewa. Kwa ujumla, mimi nilipokuwa nafunga ndoa nilifundishwa na baba mchungaji, baba kasisi wa kanisa langu. Alinifundisha vizuri juu ya mambo ya kuvumiliana, kufanya nini. Nakumbuka miaka ile tulikuwa tunajitunza sana, naona ingia kwenye ndoa hujui chochote. Ninapofikiria kwamba siku ya mwisho ataniambia cha kuja kufanya siku ya kwanza, ndo anasema jamani, sasa hapa kama kuna la kuniuliza mimi nimemaliza. Na mimi mwenyewe nilipokuja kwa mchungaji nilifundisha hivyo hivyo, nilikopi yale. Lakini kuna kijana mmoja alikuja kunipiga swali akasema, mchungaji, tutakuja lini tena? Nikasema kufanya nini, nimeshamaliza. Akasema ni hivi hivi. Nikasema ndio.
Kumbe anajua kwamba kuna kitu hujamwambia.
Akasema, sasa kwenye ndoa kuna nini? Yaani kwenye ndoa hasa ni nini mchungaji? Nikasema sasa hilo nilikuwa bado. Yaani hapo nikajichange pale. Nikasema hilo inabidi mje kesho sasa jioni. Lakini maanake nikapanua pale, nikawa mjanja.
Akili.
Siku hiyo ndo niliona kuna haja ya kufundisha hata kama wanajua, lakini fundisha kitaalamu kwa neno la Mungu, kwamba wewe ni mtaalamu wa neno la Mungu, mchungaji, fundisha vizuri.
kwa neno la Mungu.
Lakini kwa ujumla wengi wangependa kuona wanafundisha. Nilipoanza kufundisha wazi wazi wanandoa ninaowafundisha mimi aina ya mitindo wanayoweza kuitumia wakati wanafanya tendo la ndoa na aina ya maneno wanaweza kuyatumia ili kumfurahisha mwenzake na kufuta stress za mchana. Nimeona wanafurahi zaidi, ndipo nikavutiwa hata kuanza kuandika machapisho na maandiko mbalimbali ya kuhusiana na tendo la ndoa. Kwa ujumla tunatakiwa kufundisha kwa wazi na kwa ukweli, tunatakiwa kueleza elezo halisi kuhusiana na hiyo ibada ya usiku bila kuogopa.
Yeah. Mchungaji, mpaka hapa tunapozungumza tayari kuna mtu ana changamoto katika mfumo wake wa uzazi. Yaani tayari alishayaharibu maisha yake.
Ndio.
Na hapa anapotusikiliza hivi anasema mmejuaje? Umeona? Na tayari anaona namna ya kukusikiliza kwamba nini kifanyike kwa mtu ambaye tayari uharibifu umeshaingia.
Ndio.
Ndio. Ambaye uharibifu umeingia, jambo la kwanza amwamini Mungu.
Ndio.
Mungu anayafanya mambo yote kuwa mapya.
Ndio.
Maneno yanasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yanakuwa mapya. Lakini kumbukeni Yesu alipomponya mtu fulani ambaye alikuwa amekufa, alipofufuka akasema mpeni chakula ale. Sasa sisi tunahuisha ndoa zilizokuwa zinataka kufa sasa. Lakini kikubwa zaidi wale watu wapate chakula cha kutosha na chenye viinilishe vya kutosha. Kwa mfano, tunashauri mtu ili awe mwanaume vizuri ale milo mitano muhimu.
Ndio.
Cha kwanza hata asubuhi ile anaweza kala kwanza mimi ninapokuja milo mitano.
Mchungaji unatutisha milo mitano.
Anaweza akala ugali asubuhi alfajiri kabisa, au uji ulioshiba, uji wenye lishe mzuri. Sio ale labda selesi za ale nini, ale uji. Baadaye hapo saa 4 apate chai na kitafunwa kizuri. Haya, hiyo ni milo mingapi tayari? Miwili. Haya, ile saa ile muda wa mchana saa 8 hivi au saa 6 na kuendelea, kabla ya saa 8 apate kama ni wali au ugali. Ile saa 10 ile apate hata karanga hivi. Na ile saa 12 ule usiku apate matunda kwa wingi. Asile vitu vingi sana vile vya wanga ule usiku. Apate tu matunda kwa wingi, alale tumbo likiwa vizuri. Hiyo milo mitano wala haigharimu sana fedha. Ni vitu hivyo tulivyo navyo, ni ulezi huo huo, mahindi hayo hayo, maharage, nyama sawa, lakini kila maharage na yameungwa vizuri ni sawa na nyama tu. Uyoga na vitu kama hivyo anaweza kurejesha, lakini huko kwa Wachina wanakoenda ale vitu vya asili vya kawaida tu, na ahuishe mawazo yake, asiwe na stress, lakini amrudie Mungu, aanze kumuomba toba katika yale aliyofanya. Anaona ataona atarejea tu vizuri. Na akikosa hapo ndipo hapo anaweza kutuona 0768 311 882, 0768 311 882. Tunaweza tukamwomba Mungu na Toa maelekezo ya kurejesha matumaini mapya.
Mlipofika kwenye chakula mmenitafakarisha sana.
Ndio.
Yaani moja ya kitu ambacho nimeona mimi Anyigulile kimeathiri performance, vijana wanakuambia performance kwenye swala la ndoa ni aina ya vyakula wanavyokula.
Chakula.
Yaani mtu kijiwe anachoshinda, yani pale ni wali maharage. Maisha yake yote mchana ni wali maharage.
Au na chips chips wali na maharage.
Na
Yes, inategemea na kijiwe.
Alafu wanaume siku hizi akishakula chips kama alivyoongea mchungaji, anakwambia anakunywa na energy. Umeona?
Kuna vijiwe, kuna mazingira ya kazi yanamfanya mtu ale chips tu muda wote na mihogo ya mafuta.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta vitu unavyovisema wewe mchungaji, labda kwa mwezi amepata mara moja.
Ndio.
Alafu anapotaka kurudi kule anaitafuta performance.
Ndio, ndio.
Anapoenda kwenye performance, kumbe nimegundua. Ulitamka mwanzoni pale ukasema kumcha Mungu kunapata maarifa.
Ndio.
Mimi nasema vijana wengi hata kwenye maarifa ya chakula hawana.
Hamna kabisa.
Anakuja mtu kujikuta mchungaji anawaza asema mbona lakini mbona lishe napiga sana, yani mlo nakula. Lakini kwa nini nikiingia kwenye performance yani nikienda tu mara moja yani mwili kwisha. Lakini kumbe anakula nini?
Ndio, ndio.
Alafu wamama wa kipindi cha nyuma walikuwa na vifahamu vyakula vya wanaume.
Ndio, ndio.
Hawa wadada wa siku hizi vyakula vya wanaume hawavifahamu.
Anaweza kumletea chips kwenye magazeti.
Sio anaweza kumletea usiku.
Anamletea kabisa mchungaji. Yaani anamletea kabisa usiku.
Usiku analalia chipsi. Yaani wao wanahisi kama ni maisha fulani hivi ya kisasa. Anakula chipsi, ndizi za kukaanga. Sasa unaposema tuchemshe muhogo anasema mbona utaonekana maskini sana. Mungu ametubariki namna hii, tukaanze kula mihogo ya kuchemsha.
Ndio.
Ukisema bwana ugali wa dona, anasema we ugali wa nguruwe huo.
Tuonekana kama sisi ni maskini sana sisi.
Kwamba hiyo tuachie wa vijijini.
Ndio bwana huo sijafuga nguruwe mimi hapa ndani, sijafuga nguruwe.
Vijijini. Na nilichogundua mwalimu.
Unaona? Unaposema Manyeguli, ngoja nimalize. Unaposema mboga za majani, anasema hatujafuga sungura humu ndani. Hatujafuga sungura. Kumbe vile vyakula Mungu aliviweka kwa ajili ya kuimarisha mfumo wa mwanaume.
Ndio.
Sasa vile vyakula wakati mwingine navyo tumevikataa.
Ndio.
Kwa tunarudi kule kule. Hawakutaka kuwa na Mungu kwenye nini?
Kwenye akili zao.
Kwenye akili zao. Mungu alifanyeje?
Aliwaacha.
Aliwaacha. Wameanza kutumia nini? Chipsi. Unaona? Kumbe wangekaa kwenye maarifa ya Mungu, wangeijua hata elimu ya chakula kwenye hivi vitu.
Ndio.
Ndipo Mchina anapochukua nafasi kwamba takuboost hapa.
Anaweza kuja kutengeneza siku moja Mchina akiishiwa malighafi kule.
Yeah.
Anaweza kuja kutengeneza hata vitu vya plastiki vikawa kama tama. Si tunataka vitu vya Kichina.
Hata hao wanaozunguka mitaani hao wamevaa magorore hawa ni Wasukuma, Wamasai.
Wale ni ndugu zetu Wamasai
Wamasai, Wamasai, Wamasai hao.
Wamasai.
Hapa.
Na wenyewe wana dawa.
Hapa hapa.
Utasikia iko rafiki, rafiki iko dawa hapa ya kuongeza. Mimi siku moja nikawauliza kuongeza nini? Haiko kuongeza maumbile kama ni madogo, iko dawa hapa, iko inaongeza. Hata kama ni mafupi iko inarefusha.
Inarefusha hiyo.
Nikawaambia bana, mimi ya kwangu bana iko vizuri, alafu
Inatosha bwana.
Inatosha.
iko kwenye kipimo ambacho mke wangu yani ndio yani, unajua Mungu anasema nitakupa wa kufanana naye.
Wala hana shida naye.
Ni sahihi kabisa, ni
Sawa, ndio ndio.
Yani kama Mungu anasema nitakupa wa kufanana naye.
sahihi kabisa.
Sasa unaingia kwenye matumizi mengine ambayo hayapo. Kama mwanamke anakuambia kwamba unakabamia, basi wewe unatakiwa nao ukamtafute wakabamia ambaye ndio itakuwa ndio saizi ya maumbile yako.
Ndio ndio.
Lakini kijana anataka eti arefushe kweli, kwa sababu mtoto wa Kichaga anasema unakabamia na hataki kumwacha mtoto wa Kichaga, anaamua kutafuta dawa akarefusha.
Mwalimu. Ndio.
Ili akarefushe.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu pamoja na Anyigulile.
Kesho yako da.
Ndio.
Samahani nimekukatisha mwalimu.
Ni sahihi, twende twende twende.
Ala sawa.
Kwamba ni kweli hata wakina dada wanafanya wanaume waharibike kwa sababu ya jitihada za kufanya.
Yeah. Yeah.
Hata kama nao wakina kaka wanafanya, akina dada nao wanafanya wakina kaka waharibike ili wanachangia.
Wanachangia kuharibu maisha ya vijana.
Wanachangia.
Kwa nini nasema wanachangia? Utakuta labda kwenye maongezi yao wakina dada wanasema mimi sitaki mtu mwenye kafupi mpaka nakohoa kanatoka.
Ehe, ndo kauli hizo.
Yaani mpaka kweli unaweza ukakohoa katoke kweli, hata kakuwa kafupi anasema.
Kauli zao.
Unaona hizo kauli?
Kwa hiyo mtu anayesikiliza kama kweli anaona ni kama mimi mfupi, anaanza kujihami mapema kwamba kumbe hawapendaki tufupi.
Anaanza kurefusha.
Lakini jamani, niwaambie tendo la ndoa sio urefu wala ufupi, ni maandalizi sahihi.
Yeah. Alafu kila mtu Mungu alimuumbia katika maumbile yake.
Ni maandalizi sahihi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo na mwanamke anatakiwa atokee katika maumbile yake.
Ndio, ndio.
Umeona? Ushawishi wa namna hii mchungaji ni mbaya. Ushawishi mwingine ambao umeharibu vijana Anyigulile. Mtu anakutana na binti anampenda kweli. Sasa anafika kule binti anaambia yani Si ameenda naye siku ya kwanza
Ndio.
Ndio.
labda ameenda naye tu raundi moja, labda ameenda mbili, amejitahidi, ameshaondoka, sio? Anapokuja kukutana na yule binti sasa ameshakuwa huru, anamwambia yani mimi yani 3 4, yani kidogo ndo unakuwa umenifikisha. Sasa huyu kijana uwezo wake ni 1 2, 3 ataikuta wapi?
Sasa
Umeona?
Ndio.
Nipo kwenye namna ulivyosema mabinti wanavyochangia kuharibu maisha ya vijana.
Anaenda kujiongeza kule.
Ndipo kijana anatafuta kwamba yule anataka 3 na uwezo wake yeye ni 2.
Ndio.
Sasa ya 3 anaikuta wapi? Mchina tayari ametokea.
Ambapo
anasema mimi nitakubusti hata 4 5. Hata 4 5.
Anatumia zile dawa.
Ule ni uharibifu.
Atafanya muda mfupi hata zeeka na nguvu yake. Lakini sasa mwalimu, Anaharibu kesho yako.
huyu binti anaharibu kesho yako. Anaharibu kesho yako.
Atabaki na sawa, kuna kipindi anasema mvua ilinyesha pale Ethiopia. Ya msimu mzima ilinyesha wiki mbili.
Ndio.
Ila baadaye kiangazi kikaanza. Na wewe ukimruhusu mume wako akaenda kwa Wachina huko, atakuja kama radi kwako. Ila kwa wiki moja atakuwa amesha corrupt kabisa.
Amekwisha kabisa.
Shakufa.
Lakini pia labda nitoe mbinu fulani mwalimu. Ingawa kwa kweli hatuwezi tukafika kuwapa mbinu vizuri, ikiwa ni live tungeonana uso kwa uso na watu tunaweza tukawapa mbinu nyingi.
Lakini namba yako si wewe watachukua.
Ndio wanaweza kuchukua, lakini mwanamume anaweza, kwa mfano ukimgundua mwanamke ambaye anahitaji 3, fanya moja ambayo ni 3 in 1.
Yani iko kamili.
Yani kuna vitu vinaitwa 3 in 1.
Jana wanakuambia iko furu.
Iko furu, yani ile ile moja iwe 3 in 1. Unapoendelea na lile tendo unaweza ukabana hisia zako. Yani usio unakimbilia sana kule kufika kileleni. Ukiona hali hiyo inakuja, una disconnect ile akili yako sasa unaiondoa kwenye lile wazo, lakini ukiendelea na shughuli ile huku unafanya kama unaigiza, lakini akili yako isi concentrate kabisa kwamba sasa
nataka niko kufanya jambo fulani afu nimalize.
Alafu ubane misuli yako ya tumbo kwa kuingiza tumbo ndani. Wakati huo huo ukiendelea hivyo, yeye yule si atafika kile cha kwanza na wewe utakuwa bado upo kwenye cha kwanza kile kile. Anapofikiri umeacha, utapumzika kidogo, utaanza cha pili. Hata kama hujachoka pale, utaendelea cha pili mpaka yeye mwenyewe atakapoanza kukusukuma. Ameshiba tayari. Kwa maana ya kwamba umefanya 3 in 1, lakini inategemea na pia
sasa uwezo huo ulishaharibiwa na Mchina jana.
Hapo sasa
Hapo unazungumza kwa mtu mwenye uwezo wa kawaida ambaye sasa hana changamoto yoyote.
Hana changamoto yoyote.
Sasa hapa sisi tuko wale kwenye changamoto, na ndio maana tunatafuta tiba kwako.
Hata huyo Hata huyo mwenye changamoto nataka nimpe kwanza tiba mojawapo.
Ndio.
Aamini hiki ninachokisema na atapata kurudisha hali yake. Kwanza anatakiwa atafune mbegu mbegu.
Ndio.
Karanga, Tetele.
Ndio.
Mbegu ni pamoja na ulezi, ndio maana tunapata kwenye ulezi, kwenye uji, mtama huo, vitu ambavyo amevidharau sasa wakati wa asividharau.
Ndio.
Njegere hizo.
Ale njegele, ale mihogo, vitu ambavyo anajua kabisa ni natural na havijapitishwa kwenye au kukobolewa au kufanya nini, ngano, vitu kama hivyo avitumie. Lakini hata huyo huyo aanze kufikiri kwa usahihi. Akibadilika anavyofikiri ndivyo atakavyobadilika na atakavyokuwa anatenda. Na pia
apunguze idadi ya wanawake.
Apunguze, okay, jambo la muhimu, apunguze idadi.
Apunguze idadi ya wanawake.
Maana mtu ukimwambia okoka tu anakasirika kwa haraka.
Kwa sababu kila kitu,
Basi tumwambie apunguze.
Na kwa sababu kila kitu ambacho mtu anakifanya mara kwa mara atakijutia baadaye, kwa sababu kila kitu kina kawaida ya kuisha.
Kina ukomo.
Kina ukomo wake. Kina ukomo wake. Kwa mfano hata vitu gani tunasema nini? Wino labda kwenye biki. Unapoandikia wino kwenye biki, unapoandika na vitu ambavyo sio vya msingi wala sio vya lazima, umekosa maarifa. Wino utakuishia wakati wa mtihani. Kwa hiyo wale wanaofanya nje, na kwa sababu Biblia inasema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Unapoenda na wanawake wengi, ujue ipo siku utakapokuwa na mwanamke rasmi hautamtosheleza kwa sababu ulishatumika tayari.
Uwezo wako ule wa kwanza, ile nguvu yako ya asili iliharibiwa.
Kwenye kitabu changu kile mwalimu, nimenukuu maneno fulani ya mchungaji wa Nigeria wa kike. Kuna kitabu nimeandika cha tendo la ndoa. Yule mchungaji wa Kinigeria aliandika mtandaoni jambo hili kwamba tendo la ndoa ni kama pesa.
Ndio.
Uwe unalitumia mara kwa mara nyumbani. Kwa sababu pesa ukiwa nazo mfukoni na unashinda nazo tu, Ipo siku utaanza kuzitumia migahawani au kwingine huko, lakini kama umezitumia nyumbani, maana yake utatoka huna.
Mhm. Mm. Mm.
Ya.
Sasa na tendo la ndoa wafanye mara kwa mara hao wanandoa nyumbani, wasiende huko, wakitoka wanalo
Wafanye nyumbani,
Mm.
asitoke na salio nyumbani.
atoke bila salio, awe empty. Unaona bwana?
Hawa hana kitu chochote.
Ya.
Mwalimu pamoja na mchungaji mwanzo kuna kitu ambacho alikiongea kwamba tendo la ndoa asilimia kubwa linahitaji maandalizi.
Ndio.
Ya.
Lakini sasa ni kwamba kuna sehemu nilikuwa napita katika pitapita yangu, nilikutana na kundi la wanawake na wakawa wanazungumza kwamba asilimia kubwa kitu ambacho huwa wapendi kutoka ume zao ni kwamba hawapati maandalizi ya kutosha.
Wanawabaka wanasema.
Yaani wanawabaka kama kuwabaka. Kwa hiyo inaonekana kwamba 90% ya wanawake wengi wanabakwa. Umeona? Yaani 90% ya wanawake wengi huwa wanabakwa. Kwa hiyo unakuta kwamba hawaliziki na kile kitu ambacho wanafanyiwa. Kwa hiyo wanaume wengi, yaani mwanaume unakuta kwamba akishaona kwamba yeye anahisi tu kwamba sasa hivi nataka nifanye kitu fulani, basi yeye moja kwa moja bila hata kufanya maandalizi, basi ameenda moja kwa moja, akishatimiza haja zake ameshamaliza. Kumbe ameshamwacha mwenzie. Kwa mwanamke sasa ukiangalia ni kwamba mwanamke yeye ni kama lile jiko. Jiko ambalo linapata moto taratibu.
Sawa.
Hasa mwisho wa siku likishakolea pale moja kwa moja tayari mwanaume ameshatosheleza, tayari ameisha. Lakini mwanamke kumbe pale ndo anapamba moto. Kumbe maandalizi ni ya muhimu.
Sawa, sawa, sawa.
Anyegulile, kabla mchungaji hajaongea, wachungaji, si umeona pale mwanzoni amekwambia anapowafungisha ndoa, umeona mahali wanapoishia wachungaji, mbele kule hawaendi, hawaongei chochote, kwa sababu inaonekana kama ukianza kuelezea mambo ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye lile tendo la ndoa, mchungaji, unaonekana kama wewe ni mhuni.
Naam. Ndio. Haongei chochote. Anakwambia tumefungisha hapa moja.
Umeona?
Ndio.
Na unaona kama watu watakuona mhuni. Mbona anaeleza vitu vya kiundani sana? Anaonekana huyu bwana mtumishi huyu anaonekana hajatulia.
Hajatulia huyu.
Unaona?
Ndio.
Sasa angalia. Changamoto iko wapi Anyegulile? Hatuna mafundisho. Kwa sababu huyo kijana hayo maarifa hana, anayakuta wapi?
Mafundisho hakuna.
Ina maana waende kwenye mitandao, wakaangalizie kwenye mitandao, kwenye simu.
Ndio akajifunza.
Ndio maana ndoa nyingi za Wakristo hivi, yani mabinti wengi wanaangalizia kwenye mitandao. Vijana wa kiume ukiona anakastahili ameenda kukaangalia kwenye nini?
Kwenye mtandao.
Kwenye mtandao.
Kwenye mtandao. Kwa nini huku hakuna nini?
Hakuna mafundisho.
Mafundisho. Ndio maana sasa huyu mwanaume Mkristo huyu ambaye sio mcha Mungu, ni Mkristo, akichepuka nje, mchungaji, akaenda kumkuta akamkuta binti ambaye alipitia kwenye mafundisho ya namna hiyo kwenye jamii, anaelewa. Yule mwanaume pale achomoke.
Hata kama anasali.
Anasema wewe akwambia nimemkuta mtoto mmoja huko wa Kingoni, amenikamata kweli kweli, yani yule mtoto anajua mapenzi bana.
Akampata mngoni.
Mnataka kusema hata Wakristo wetu wanafanya hayo?
Yani Wakristo nimekwambia, unaona na Mkristo lakini ni kwamba sio mcha Mungu.
Mosigwa.
Mosigwa huyo. Lakini ndoa yake imeharibiwa na nini? Imeharibiwa kwa sababu ya kutokuwa kwenye mafundisho.
Umenikumbusha, samahani, utaendelea mwalimu. Umenikumbusha swala la makabila fulani yaliyofundishwa vizuri.
Yenye mafundisho hayo.
Mafundisho.
Niliwahi kukutana na mwanamke fulani wa Kingoni. Akasema wewe ni mchungaji? Nikasema ndio. Sasa sijui alinikadilieje. Na wengine wao wananiona kama mjanja mjanja vile.
Ndio.
Akasema unajua mimi naweza kwa tulivyojifunza naweza nikakuangusha. Nikasema niangushe kivipi? Akasema tunaweza tukuzini pamoja. Na ukija kwangu mimi hutarudi kwa mke wako. Nikasema basi naomba samahani usiniangushe. Nikasema samahani, naomba basi usiniangushe, unihurumie.
Ukasema basi usiniangushe.
Yeah. Na hizo kauli zipo, unakuta anakuambia, yani kuna wanawake anakuambia mimi nikimkamata mtu hatoki.
Na mimi kweli nasikia wanasema.
Yani dawa zipo, lakini ufundi kwenye lile jambo upo, una
Ndio.
Na wanakuwa kwa sababu wanakuwa wamefundishwa.
elimu yake, anakuwa amefundishwa.
Na ukiangalia mwalimu ni kwamba wanawake wengi wanahisi kama wao ni wa kuandaliwa tu, lakini mwanaume sio wa kuandaliwa. Kumbe mwanaume naye anahitaji maandalizi.
Ya, umtengenezee
Waandaane.
Waandaane.
mazingira.
Umtengenezee mazingira.
Labda sasa wapendwa, Mwalimu Mwaikambo pamoja na Anyegulile, nataka tuangalie zaidi kibiblia.
Ndio.
Pia tuangalie kwenye Biblia. Biblia katika Mwanzo sura ya 26 mstari wa 8 inatuonyesha kwamba wale watu kama ulivyosema Anyegulile na mwalimu waliandaana. Hao watu nataka kusoma habari zao. Waliandaana. Mwanamke asitegemee kwamba yupo kwenye mzunguko anatamani siku hiyo wakutane, lakini majibu ndo hayo, anajibu ovyo ovyo. Chakula anachopika anatelekeza mezani. Mwanamume hana faraja yoyote. Akienda kwenye hoteli ndo anapata faraja ya kweli. Kwenye hoteli wanapiga magoti, wanamnawisha.
Anakutana na maneno mazuri laini
Mazuri kabisa, kusema anamlimulia na macho. Na wakati huo anasema kaka, unahitaji na kinywaji gani? Anakuja kumfutia na tishu pale kwenye glasi. Lakini hayo hajawahi kufanyiwa. Sasa tuone katika Mwanzo 26 mstari wa 8.
Maneno anasema, ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Na hawasemi Isaka anamchezea mkewe, ila wanacheza cheza na Rebeka mkewe, yaani wanaandaana kwanza.
Manake pale wako kwenye tumichezo.
Ehe, kwenye tundu dogo kupiga chabo, mnajua. Yule mfalme akapiga chabo, maanake yule mwanamke alikuwa mzuri. Yule mfalme akapiga chabo kwamba huyu ni dada yake au mke wake. Akaona wanacheza cheza, akajua ile michezo si ya mtu na dada yake, ila ni ya mtu na mke wake.
Mke wake.
Kwa kweli wanandoa wachezecheze, wafurahi. Mchezo waanzie kwenye makochi, waanzie mchana, wafurahi pamoja, watembee pamoja. Mwalimu Mwaikambo na Anyungulile.
Ndio.
Utafiti unaonyesha kwamba mimi kama mchambuzi wa ndoa nimeona ukiona watu wanacheka vizuri, wanagonga, wanashikana na mikono njiani, ujue huyo sio mke wake wala sio mume wake.
Utafiti huo.
Mara chache sana, sio wote lakini mara chache sana kutokea kwamba ni mume na mke wanacheka, wametoka mtoko.
Sio wote.
Unasema mtoko, wametoka labda hapo katikati mwa Njerwa pale wanatembea. Ni mara chache sana ukikuta wameshikana mikono, wanacheza cheza, ujue hiyo ni mtu ambaye walisoma pamoja vyuo au shule, aidha walifahamiana kwenye mikutano au wanaimba pamoja kwaya.
Amekutana naye tu anasema, niko na dadangu hapa.
Sasa mtu wa namna hiyo mnapokutana, unakuta labda watu wanakutana kindoa, wanakutana kwenye lile tendo takatifu, ghafla wanashangaa mmoja anafanya tendo hapa, lakini mawazo yapo nje. Yana nje kama vile mtu amepika chakula hapa, alafu jirani kapika chakula nyama huko, huyo anakula ugali huko, lakini mawazo yapo kwenye nyama ya nje. Ni dhambi pia hapo, ni dhambi pia. Unatakiwa umpende mke wako, mpende mume wako, sababisha mapendano yawepo kwenye ndoa. Hata kama mlikuwa mnacheka, hamcheki sasa hivi, anza. Huyo ndiye wako, ndio ulinzi wako huyo huyo. Mungu akubariki, unaendelea kusikiliza, waanze leo leo. Ndio mwalimu.
Leo leo.
Sasa hivi vitu mimi nimeviona vina changamoto, lakini mimi nasema turudi tu mafundisho.
Ndio.
Hakuna mtu anayeweza kulifahamu jambo nje ya mafundisho. Tukubali tu kwamba kwa Wakristo fundisho hili limekuwa adimu sana.
Ndio.
Mahubiri ya kwenda mbinguni, ni kweli tumefika mahali tunajua mbinguni tunaenda, yalitakiwa yapungue kidogo.
Lakini kwa uchovu.
Tuingize na mambo mengine ya msingi ambayo yamebeba familia, kwa sababu sasa angalia uharibifu ule unapokuja kujitokeza nje ya, ndipo mtu anajua ala, kumbe huku ndio kileleni, ndio wanaposemaga kileleni ndio hivi. Kumbe mtu wanaposema mwanamke anaweza akakufanya ukaenda raundi 2 mpaka 3, kumbe ndio namna hii. Kuna makabila mchungaji wamefundishwa namna ya kumfanya mwanaume ajisikie kufanya lile tendo mara 2 mpaka mara 3.
Hata kama hakupenda.
Yani amefundishwa. Sasa mwanaume wa namna hii anapoenda kukutana na mwanamke wa namna hii ambaye anamfanya afanye kitu ambacho alikuwa hana uwezo. Kumbe yeye alikuwa anafikiria kwamba uwezo ule hana, kumbe anao. Alikuwa anafikiria kwenda kwa Wachina, amemkuta mkombozi huku. Ndipo naanza kuona kwamba kumbe mafundisho ni ya muhimu.
Eti mwalimu,
Mchungaji, mafundisho kanisani.
Kwa kweli ila wanasema kabla sijaingia kwenye wanasema katika huku kunyanda za juu kusini kuna kabila fulani eti wanaweza kabisa matendo hayo vizuri sana.
Nyanda za juu kusini. Labda tuende Songea.
Wanakopanda panda ndizi huko.
Tuende Songea.
Huko, lakini hapo wanapopanda panda ndizi hapo.
Huku Wanyakyusa.
Huyu anazungumzia Wanyakyusa.
Bila shaka.
Wanyakyusa asilimia kubwa wanafundishwa kuheshimu.
Wanyakyusa.
Heshima, lakini kwa vitu vingine kuhusiana na tendo la ndoa hawafundishwi.
Adabu nyingi.
Adabu ndio maana unakuta kwamba wanakuwa na adabu kwamba
Na heshima.
Anaweza kawa anamheshimu mume wake, anaheshimu ndugu, lakini kwenye masuala ya tendo la ndoa huwa hawafundishwi.
Lakini kule Wanyiha kama
Lakini pia ukiangalia wenzetu kama alivyoongea mwalimu hapo, ukiangalia wenzetu hawa Wangoni, lakini pia kuna Wanyamwezi, kuna Wazalamu hawa, kuna watu wa Tanga bwana. Wale Wasambaa ni hatari kweli kweli.
Wana mafundisho.
Wana mafundisho.
Sasa labda wanaotusikiliza au mwanamke anayetusikiliza ajue hili ninalotaka kulisoma kwenye Mithali sura ya 6 mstari wa 26. Maandiko yanasema kwa maana malaya humtia maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Mke wako au mume wako huyo ni wa thamani sana. Hata kama aliharibiwa ficha yake ni wa thamani. Anza kumpa chakula. Na wewe mwanaume ambaye mke wako labda unaona hafai, anakufaa. Mwanamke ni maandalizi. Mwanamke yeyote yule anaweza kuwa mzuri tu madamu mind yako au akili yako ikaenda hapo hapo kumpenda.
Kikubwa ujizoeze kumpenda. Ukiacha hivi, akija kukutana na malaya ambaye ana shabaha ya kuteka nafsi yake, utajutia kuzaliwa. Kwa hiyo ninaomba kabisa kabisa, Biblia inasema kwamba malaya wanafanya vitu kama hivyo. Delila alimkamata Samsoni kwa mambo madogo sana.
Samson.
Sasa yale yale, hata kama Delila alifanya vile, hebu itupe mfano. Biblia si kwamba iko kwenye mfumo labda habari ya Delila tusiangalie mwalimu kwa mfumo ambao tunasema hasi tu, tuangalie na kwa mfumo chanya. Ile mbinu ya yule binti yule Delila aliyoifanya mpaka Samsoni akataja kila kitu. Mwanaume wako anaweza leo akakupagawisha kama ukiwa na lugha nzuri na ukawa mzuri katika kufikiri na kunena, ukawa unamtii katika mambo mbalimbali, maarifa mbalimbali, na mke wako huyo huyo anaweza kukufanya uwe mwenyewe akakupagawisha huyo huyo.
Na maarifa.
Jitahidi kutimiza wajibu wako.
Mimi nafikiri kwa sababu tumeshafika mwishoni hapa, lakini neno la msingi ambalo mimi ningelihitaji, mafundisho yatakiwa yaongezeke kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Amen.
Mafundisho ongezeka kwa kiwango kikubwa.
Yaongezeke kwa kiwango kikubwa.
Hasa kwenye makanisa yetu.
Ya kwenye makanisa yatakiwa mafundisho yaongezeke kwa kiwango kikubwa. Lakini tunahitaji kuwa na Mungu.
Ndio.
Yaani tunahitaji kuwa na Mungu.
Ndio.
Lakini huyu Mungu, tunapohitaji kuwa na Mungu, lazima tujue maarifa ya Mungu. Umenielewa Nyigulile na mchungaji?
Ndio.
Amina.
Tunahitaji kuwa na Mungu. Lakini Mungu huyu ana maarifa yake katika nyanja mbalimbali. Maarifa ya Mungu hayapo kwenda tu mbinguni na kuacha dhambi. Maarifa ya Mungu yapo pia katika namna ya tendo la ndoa. Yaani yale ni maarifa ya Mungu. Kwa sababu alianzisha tendo la ndoa, msisahau, ni Mungu. Kwa hiyo maarifa ya kulifanya liwe katika ubora ni Mungu, sio shetani. Ndio maana wale watu wa nje wa mataifa tunawaona performance yao ni kubwa, lakini hawakufundishwa na shetani.
Ndio.
Yaani ule ndio uhalisia. Na ndio maana uhalisia ule unaenda kuwavuta hata walio ndani wanakengeuka. Kumbe tunaposema ndoa ni paradiso, uparadiso wake sasa utakuwa nini mchungaji?
Kwa kweli kama ulivyosema umenikumbusha kitu cha maana sana. Kabla hatujafika mbinguni, ukweli unayenisikiliza, sikiliza hiki kitu. Kabla hatujafika mbinguni, kama ndoa yako iko vizuri, ndio paradiso ya kwanza.
Yeah.
Yaani tuseme kama wanavyosema watoto wanaenda kufanya kwenye pre form 1 sijui nini. Pre ya uzima wa milele ni ndoa.
Yeah.
Kwa kweli hilo ndo, tupende tusipende, Mungu aliweka hicho ili watu wafurahie kwanza hapa duniani, kwenye ndoa takatifu sasa.
Yeah.
Sio simaanishi kwamba zina, yani au simaanishi kutoka nje au kuchepuka.
Yeah.
Ninamaanisha kwenye ndoa. Na Kristo ameweka mfano wake kama yeye ambaye ni kichwa cha kanisa na kama sisi mabibi harusi. Kadhalika mwanaume na mwanamke wanatakiwa waishi kama vile kioo cha tutakavyoishi mbinguni. Kwa hiyo labda ambacho kinatakiwa kuangaliwa hapo Mwaikambo ni kwamba watu warejeshewe matumaini kwa njia ya mafundisho, kwa njia kama hii tunavyofanya sasa.
Yeah.
Na wachungaji wenzangu tujitahidi kurejesha mafundisho, hata kama watu wanajifanya wanajua, wengi wanajua kwa njia ya mitandao, lakini tujue Mungu anataka nini katika hicho kitu. Mungu alikuwa na mpango gani kwa mambo ya ndoa? Mungu alikuwa na mpango mzuri kabisa. Ndoa ni kitu chema, na kikiharibika kinarudishwa kwa njia ya maombi, kinarudishwa kwa njia ya toba.
Yeah.
Anza toba leo, unaweza ukapata neema ya Mungu. Na kama uliharibu future yako sasa, Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ukitubia, Mungu anaweza. Mbona Mungu anaweza kufufua hata wafu? Atahuisha huo mwili wako ulio collapse, atahuisha kila kitu kilichoharibika. Lakini utii na uwe na utimize wajibu wako kwa kufikiri vizuri na kula vizuri na kudumu katika mambo ya ibada huku ukimtegemea Mungu. Ukitubu, Mungu anaweza kufanya kila kitu kikawa kipya. Kwa hiyo inawezekana.
Yeah.
Sawa.
Amina. Labda mchungaji angeweka na namba ya simu kabisa.
Mwalimu, sawa, mwalimu pamoja na mchungaji, ni kwamba tarehe 25 tuna jambo.
Ndio.
Ndio, tarehe 25 mwezi wa pili, nikimaanisha kwamba Jumapili ijayo sasa.
Yeah.
Tuna jambo kubwa ambalo litafanyika pale kanisa la Moravian ushirika wa Nzovwe. Tuna jambo kubwa. Mchungaji, unaweza ukalizungumzia hili?
Ndio.
Maana naamini kwamba msikilizaji anasikiliza kwa uzuri zaidi kwamba kuna jambo gani, mwingine atakuwa anajiuliza kuna jambo gani tarehe 25 mwezi wa pili?
Yeah. Ndio.
Kwa kweli Mungu ametupa neema hii pamoja na jopo hili tulilo nalo. Jopo hili hili litakuwepo pale Nzovwe kanisa Moravian siku ya tarehe 25 kuanzia asubuhi saa 1:30, saa 1 kamili mpaka tutaendelea baadaye, maanake ibada ikianza ya asubuhi itaisha saa 3:30 na itaanza saa 4 mpaka saa 6.
Ndio.
Tukipumzika kidogo tutaingia saa 7 na kuendelea.
Yeah.
Sasa katika ibada ile ya kwanza tutakuwa na nafasi ya maombi ya familia.
Tutaendesha maombi ya familia. Andaa moyo wako, andae familia yako, hata kijana wako akiwa mbali mwambie siku hiyo ni sio ya kukosa, ambayo hata alikuwa anakabiliwa na mikosi na baraa. Siku hiyo tunatarajia kutamka maneno ya baraka kwa ajili ya kijana wako na mtoto wako.
Familia zetu.
Tunatarajia kutamka baraka kwa familia. Na siku hiyo baadaye tutakuwa na vijana kuanzia saa 7, vijana peke yao. Wale waliovunjika moyo njoni. Usipuuze, si kila kitu umekosa nyingi, lakini hii sio ya kukosa. Umekosa nyingi tunazotangaza, lakini hii sio ya kukosa. Tumejipanga sawa sawa na tunaamini Mungu atatenda kitu. Kwa hiyo siku hiyo karibu sana tena sana. Mungu akubariki, na tunategemea kwamba Mungu atatenda mambo makubwa sana. Mwalimu atakuwepo, Anyigulile atakuwepo, mwimbaji nani yule? Okay, waimbaji mbalimbali pale Nzovwe watakuwepo. Watakuwepo kwaya mbalimbali zipo pale nzuri kabisa. Na timu ya kusifu na kuabudu itakuwepo. Basi Mungu atutetee.
Sawa, mwalimu malizia pengine kama una jambo la kumalizia.
Mimi nafikiri kwamba niwaalike kwenye hiyo ibada kwa sababu itakuwa ni ibada kubwa ambayo itakuwa imezingirwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mahali ambapo Mungu yupo hakuna jambo linashindikana. Kwa hiyo kama alivyosema mchungaji, wazazi kwanza wafike hapo, maana watakuwa ndio mstari wa mbele kwa ajili ya kufanyaje, kuombea familia. Yani tunaombea familia. Kwa hiyo mzazi lazima awepo. Unajua mchungaji, mzazi mwingine anaona watoto wake wameingia kwenye uharibifu. Kwa hiyo tayari anakata tamaa na iachia dunia. Asa mtoto huyo ameshaharibika. Nimeona neno moja ulikuwa unasema hapa, tumaini bado Bado tumaini lipo.
Bado lipo. Bado lipo.
Kwa hiyo mzazi asikate tamaa, kwa sababu mzazi ndo anatakiwa kumpambania mtoto wake. Mzazi ndo anayetakiwa kuhakikisha mtoto wake anarudi katika mstari ulionyoka. Unaona Ayubu alivyokuwa anawapambania watoto mpaka anawatolea sadaka, anasema huenda wamemkosea Mungu huko. Kwa hiyo mimi Anyigulile nasema wazazi wafike kwa wingi sana, lakini kuanzia mchana saa 7 vijana wafike. Tunataka tuzungumze yani mambo, yani pale patakuwa na mambo mengi mengi, yani patakuwa na mambo mengi mengi, lakini tunajadili kesho yako, namna ambavyo hutakiwi kuiharibu. Lakini na wanandoa wafike, kwa sababu yani siku hiyo sasa ndio tunataka tuzungumze vitu kwa neno la Mungu, ili watu wasivione ni vya kipagani, wajue ni vya neno la Mungu, ila watu wa dunia wamechukua maarifa haya wameyapeleka kule.
Mwalimu, umenikumbusha kuna neno fulani la kurejesha matumaini. Katika Mithali sura ya 19 mstari wa 18. Mithali 19 mstari wa 18. Ninapenda sana kudili na maandiko zaidi. Unasema kuhusu matumaini. Na kushukuru mwalimu, upo vizuri katika kipengele hiki. Na Mungu akuzidishie baraka sana.
Amina.
Maneno yanasema, mrudi mwanao kwa maana liko tumaini, wala usikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake.
Kwake.
Umrudi mwanao. Mwambie mwanao au kama ni mjukuu wako, mwambie aje siku hiyo, lipo tumaini. Usimzile kwamba hata yule hawezekani. Mungu hata alifanya mifupa iishi. Sasa sembuse mtu aliyejaribia matokeo yake ya maisha yake kwa mambo ya uzinzi na mambo ya nini, Mungu anaweza kuhuisha. Watu waliokufa walisimama likawa jeshi kubwa.
Alafu mchungaji, usiende mbali sana.
Mwalimu,
Yesu anasema nimekuja kwa wale waliopotea. Yaani wale walioharibika ndio aliowajia.
Na anasema tabibu sio tabibu hana haja na walio na afya. Walio na afya hawaendi hospitalini. Kwa hiyo wewe hata kama umeona hakuna afya ya kiroho ndani yako, karibu siku hiyo.
Sawa, shukrani sana msikilizaji, naamini kwamba utakuwa umesikiliza vizuri kabisa tangu tumeanza mwanzo na tumeongea maneno mengi, tumezungumza vitu vingi sana. Naamini kwamba elimu imekufikia kwa wewe ambaye ni mhusika zaidi. Cha muhimu zaidi ni kuweza kuchukua hatua, lakini nikukumbushe tu kwamba tarehe 25 mwezi wa pili 2024 ni siku ya pekee kabisa, ni ibada ya aina yake ambayo itafanyika pale kanisa la Moravian ushirika wa Nzovwe. Usikose tafadhali, na kusihi sana popote pale ulipo, ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuweka kichwani tarehe kwamba usije ukakosa kuhudhuria ibada hiyo, ibada ya maombi. Kama wewe una tatizo lolote, una changamoto ya kiafya, ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuhudhuria ibada. Na mchungaji ameongea vizuri sana kwamba ibada inaanza saa 1 kamili. Kwa wewe ambao unatoka mbali, pengine unatokea maeneo ya Mbalizi, basi panda daladala ambazo zinaelekea maeneo ya Kabwe, shuka pale Nzovwe. Ukishuka Nzovwe, rudi kidogo ulikotokea, moja kwa moja utaliona kanisa lilipo. Lakini kwa wewe ambaye unatokea maeneo ya Uyole, lakini pia unatokea maeneo ya Kabwe, panda daladala ambazo zinaelekea maeneo Ya Mbalizi, shuka maeneo ya Nzovwe. Ukishuka Nzovwe basi uwe kama unakuja moja kwa moja Iyunga, lakini kabla hujafika Iyunga ni hapo hapo katikati utaliona kanisa kubwa kabisa, hapo utakuwa umeshafika kanisani. Lakini pia unaweza ukatutazama moja kwa moja kwenye YouTube, ukaingia moja kwa moja ukaandika Chimbo Habari, ukasubscribe na ukaendelea kujionea kabisa haya mambo mbalimbali ambayo yanazungumzwa hapa, lakini pia nikisema kwamba elimu ambayo inatolewa hapa kuhusiana na masuala ya ndoa. Ubarikiwe sana, lakini pia ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kukumbusha tena kwa mara nyingine kwamba tarehe 25 usikose, kama alivyoongea mchungaji, basi wote tutakutana pale na tutazungumza mambo mengi, kwa usikose. Wewe na familia yako ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuhudhuria siku hiyo. Mungu akubariki sana, nikutakia usiku mwema, lakini nikwambie tu kwamba tutaendelea tena. Kabla sijakuaga, namba kwa muda huu mchungaji kwa sababu ameshatoka, basi unaweza ukamtumia ujumbe mfupi wa maneno. Usimpigie jamani, kwa sababu sasa hivi ni usiku. Kwa hiyo mtumie tu ujumbe mfupi wa maneno naye atakujibu. 0768 311 882, 0768 311 882 ni namba ya mchungaji.
Lakini pia Lakini pia mwalimu na mtangazaji hapa, kwa wale ambao wangehitaji vitabu mbalimbali vya ndoa na familia ninavyo pale, unaweza ukafika ofisini kwangu na ukauliza labda kwa namba hiyo hapo. Karibu sana.
Sawa, shukrani sana, mimi nitarejea tena. Hapa kimeisha. Tumemaliza.